Mapambano dhidi ya vitendo vya ujangili vilivyoshika kasi kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki yamezidi kupamba moto baada ya serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Marekani kuandaa mkakati wa kumaliza vitendo hivyo kwenye mbuga ya wanyama ya Selous. Tupate taarifa zaidi.
Serikali za Tanzania na Marekani zimeamua kuongeza nguvu kudhibiti ujangili kutokana na vitendo hivyo kuwa sehemu ya kupunguza idadi ya wanyamapori ambao wamekuwa kivutio kikubwa cha watalii wanaoongeza fedha za kigeni kwenye pato la taifa. Mjadala maalum umeanzishwa wenye lengo la kupata njia madhubuti za kukabiliana na ujangili, na hapa waziri wa maliasili na utalii wa Tanzania Lazaro Nyalandu amesema kupitia majadiliano hayo wataibuka na mbinu mpya za kumaliza vitendo vya ujangili.
Tumekubaliana kimsingi na serikali ya Marekani kwamba Selous ni muhimu, na Selous ndio mbuga kubwa kuliko zote Afrika, na Selous ndio Amazon ya Afrika, na ni lazima kila jitihada zifanyike kuiepusha, kuilinda dhidi ya majangili. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Selous inakuwa haina majangili hadi kufikia kiwango cha sifuri.
Naye balozi wa Marekani nchini Tanzania Mark Childress amesema tatizo la majangili haiathiri Tanzania pekee bali ni tatizo la kidunia, hivyo wakati wa kuongeza nguvu kukabiliana nalo umefika.
Within Tanzania, this is not a matter that is simply a problem for Tanzania to deal with. This is a problem where we in America and in other countries too are going to stand shoulder to shoulder and we're going to address this problem. And when we do, people will understand that with the type of leadership that we have represented here, we can solve any problem in wildlife in Tanzania or anywhere else.
Mjadala huo umehudhuriwa na washiriki wengi akiwemo mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi, mali asili na mazingira James Lembeli na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, ambao wameelezea namna ya kupambana na ujangili.
Mkutano huu kwa kweli ni wa muhimu sana kwa taifa letu, hasa ukizingatia kwamba tembo wa Tanzania wanaendelea kupungua kwa kiasi kinachotisha, na tunaambiwa endapo kasi hii ya mauaji ya tembo itaendelea, takriban katika kipindi cha miaka 7 ijayo nchi hii haitakuwa na tembo.
Tugombane Selous ife au tushirikiane kwa pamoja kuiokoa Selous. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuiokoa Selous kwa pamoja, Watanzania wote bila kujali itikadi zetu za kisiasa, za kidini na kijinsia.
Mazungumzo ya kusaka mbinu za kupambana na ujangili yanafanyika kwa mara ya pili katika kipindi cha majuma matatu na kukutanisha wawakilishi wa ubalozi wa Marekani na viongozi wa serikali ya Tanzania.